Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So leo ninaenda kuwaonyesha mapishi, na kwenye pishi letu la leo ninaenda kuwaonyesha jinsi ya kupika chapati, na tayari nimeshaandaa vitu vyangu hapa kama mnavyoona. Hapa nina unga wa ngano kilo 1, nina mafuta ya kupikia, vile vile nina maji na chumvi. Hiyo hapo. Mimi huwa napenda kutumia mafuta ya baridi na maji ya baridi wakati wa kukanda. So twende sasa nikawaonyeshe jinsi ninavyotengeneza chapati zangu. Kabla tujaendelea, kama ni mara yako ya kwanza haujawahi kusubscribe, basi usiache kusubscribe hapo chini. Vile vile pembeni yake hapo kuna hicho kikengele, kibonyeze ili kila nikiwa na post unakuwa unapata taarifa. Now let's get into the video. Kwanza naanza kwa kuweka chumvi kwenye chapati zangu, na ninakadiria, sina kipimo maalum, huwa ninakadiria. Then naweka na mafuta yangu ya kupikia. Mimi natumia mafuta ya kawaida ya safi, sipendelei alizeti. Kwa unaipendelea alizeti, unaweza ukatumia alizeti au unaweza ukatumia samli, chochote unachopenda. Then nachanganya unga wangu na mafuta hadi mabonge mabonge yaondoke, kusio na mabonge mabonge kabisa. Baada ya hapo naweka maji. Maji nayo sina kipimo maalum, huwa nakadiria na ninaweka kidogo kidogo. Kwa hiyo naweka kidogo, nachanganya, naweka kidogo, nachanganya mpaka pale nitakapoona unga wangu umekaa sawa. Kama mnavyoona hapo, naongeza maji na kuchanganya unga. Naendelea kuchanganya unga wangu vizuri taratibu. Unga wa ngano ukitaka kitu chako kitoke vizuri, usipende kukanda haraka haraka, kwa sababu haraka haraka utaona maji hayatoshi, utaweka mengi haraka haraka, badala yake unga haujakandika vizuri, ni umejaa maji na chapati zako zinakuwa hazitoki vizuri. So taratibu tu. Sasa hivi naongeza maji ambayo najua haya ni yatakuwa maji yangu ya mwisho, na huwa napenda kuweka na mafuta tena. Kwa hiyo nachanganya hayo maji na mafuta na endelea kuukanda unga wangu mpaka yatakapopotea kabisa. Tayari unga wangu umeshalainika kama mnavyoona hapo, hata nikikanda ni mlaini sana sana sana, na nimeridhika sasa na ulivyokuwa. Na kwa kuwa sikuweka maji mengi, kwa hiyo umelainika vizuri kwa kukandwa, sio kwa kuzidi maji, kwa sababu kuna tofauti kukanda na kuzidisha maji. Nao ninaenda kukata madonge madogo madogo. Kwa kawaida kama mtu unapenda chapati nzito, unga wa kilo 1 unaweza ukatoa chapati 12, lakini mimi sipendi chapati nzito sana, huwa natoa chapati 15 kwa unga huo huo wa kilo 1. Kwa hiyo hivyo ndo ninavyotengeneza madonge yangu, na yenyewe unakadiria tu, hakuna kipimo maalumu. Kama mnavyoona, naendelea kutengeneza madonge yangu taratibu bila haraka, na ihakikishe yametoka sawa. Huwa tunaangalia uzito wa donge na donge. Na hivi ndio yanavyokuwa ninapokuwa nimemaliza. Kama nilivyosema, natoa chapati 15 kwenye unga kilo 1. Hizo hapo. So naziandaa hapo kwa ajili ya Step nyingine ambayo yenye inakuwa ni kukunja. Sasa naenda kuzikunja chapati zangu na ninatumia msukumio huo, unga wa ngano ambao haujakandwa, na ninaweka mafuta yangu yale ya kupikia. Na wakati wa kusukuma hapo haijalishi kama chapati yako itatoka vizuri, imepinda au vipi, kwa sababu hauichomi, unaikunja. So hata kama itatoka kama ya kaka yangu Jovenchi haina shida. So naweka mafuta kwenye chapati yangu kama mnavyoona hapo, kisha nasambaza mafuta yale kwenye chapati yote. Sorry kama mnasikia sauti za magari na mapikipiki, hapa ninapokaa ni barabarani. Sorry, hapa studio kwangu, kwa sababu huwa narekodia studio ni barabarani, kwa hiyo movements ni nyingi sana. So naendelea kuikunja na siiweki kwenye duara kwa sasa, huwa napenda niiache hivyo iendelee kulainika yenyewe, badala ya ile mtu anaipiga kwenye kibao chapati mpaka ivutike. Mimi huwa sipendi kufanya hivyo, huwa na sukuma, napaka mafuta na kunja, then naweka pembeni. Baadaye ndo nakuja kutengeneza duara, sio kwa muda huo. Na kama nilivyosema hapo, ukisukuma haina ulazima wa chapati yako kunyooka. Unasukuma tu vyovyote, kwa sababu hata ikipinda haita athiri kitu chochote wakati wa kuchoma chapati yako. So usijali kwa sasa about kunyooka chapati yako. Kama mnavyoona mimi mwenyewe hapo nimeisukuma imevurugika vurugika, lakini naikunja hivyo hivyo bila wasiwasi wowote. Na hivi ndo zinavyokuwa baada ya kuzikunja zote. Hapo unakuta zimejivuta vizuri. Sio ile tabia ya kupiga piga chapati jamani, sio nzuri, usipige pige chakula. Unaona imejivuta kiasi kwamba ukiivuta tu yenyewe, yani imelainika sana, inajivuta inakuwa ndefu. So unaipiga piga chapati hiyo ni israfu, sio vizuri. Then sasa hapo ndo nina iweka kwenye viraundi raundi vile, kwenye viduara. Hapo inakuwa inaandaliwa kwa ajili ya kuchomwa sasa. Baada ya hapo ni inaenda kwenye moto. Mnaona chapati zimelainika, kwa hiyo ukivuta na yenyewe inavutika, hauilazimishi. Chapati ukiona unaivuta haivutiki, basi jua bado haijalainika vizuri. Kwa hiyo hata ukichoma haitakuwa nzuri. Na unapomaliza kuzikunja ndo zinakuwa kama hivyo mnavyoona, zinakaa vizuri hadi zinavutia. Sasa hivi nimeshamaliza kukunja chapati zangu, sasa ninaenda kuzichoma. Na hapa ndo sehemu muhimu kusukuma chapati yako ikakaa vizuri. Mimi sio mtaalamu sana wa kusukuma raundi ikakaa bila kona hata moja, lakini alhamdulillah sina hali mbaya kama kakaangu Jovenchi. Namtaja tena kwa mara nyingine. Na ukiwa unasukuma, hakikisha unga ni mwingi kwenye kibao au sehemu ambayo unasukumia ili isinate. Kule kunata ndo kunasababisha chapati yako inatokea na mapembe. So hakikisha kuna unga wa kutosha chini, isinate either kwenye kibao au sehemu unayosukumia au kwenye hicho kigongo unachosukumia isinate. Inasaidia chapati yako isitoke mapembe. Kama mnavyoona haina mapembe, lakini Sio raundi nzuri, but alhamdulillah kwa hicho tu. Baada ya hapo nimeandaa chuma changu ambacho nachomea chapati. Naweka na mafuta kidogo kabla ya kuweka chapati yangu. Then naweka chapati yangu kwenye chuma. Na chuma kwa kuwa kilishakuwa kimepata moto, kwa hiyo chapati yangu hainati kwenye kikaangio changu. Naisubiri kwa dakika kadhaa, then naigeuza ili kuivisha na upande wa pili. Moto usiwe mkali sana na wala usiwe mdogo sana, kwa sababu ukiwa mdogo chapati yako itakaa muda mrefu kwenye moto, alafu hata ile ladha itakuwa sio nzuri tena. So hakikisha moto sio mkali wala sio mdogo. So naendelea kuigeuza geuza, then ninaweka mafuta. Na nikiweka mafuta siiachi ikakaa ikatulia kwa sababu itaungua. Na mimi huwa napenda kukunja kidogo, niivishe upande mmoja then nije upande wa pili. So nakunja hapo nusu, naivisha hiyo nusu, halafu nageuza na upande mwingine wa ile nusu nyingine. Nahakikisha na yenyewe umeiva vizuri. Kisha naikunjua, inarudi kwenye ule upande wa kwanza ambao niliuweka ili na wenyewe upate mafuta. Baada ya hapo chapati yangu inakuwa tayari kama mnavyoiona. Nzuri, inavutia. Au sio jamani? Si inavutia eh? Ehe. Haya, twende tukapike chapati yetu nyingine. Kaka Jovenchi, tunasukuma chapati yetu jamani. Kama nilivyowaambia, hakikisha unga umeweka wa kutosha ili chapati yako isinate. Chapati ikinata ndio inasababisha mapembe. So jitahidi kuweka unga wa kutosha. Sawa guys. Na hakikisha nimeisukuma kwa saizi ninayoipenda, ninayotaka iwe, yani isiwe kubwa sana, isiwe ndogo sana. Then naiweka kwenye chuma na ninaisubiria kwa dakika kadhaa iive. Nikishaona inanyanyuka hivyo viputoputo, najua tayari huo upande umeshaiva vya kutosha. So naigeuza hapo chapati yangu na naiacha kidogo na kwenye kuive kidogo, kisha naweka mafuta. Sio kwamba ile nikigeuza tu ndo naweka mafuta, nasubiri kidogo paive ive, pabadilike rangi, ilete ile brown fulani nzuri, then ndo naweka mafuta. Na nikiweka mafuta naigeuza geuza hivyo, naizungusha zungusha kama mnavyoona, then nakuja kuikunja katikati, inakuwa inaiva kipisi kimoja, then nageuza kuivisha na kipisi kingine, inakuwa kwenye vipande viwili kama mnavyoona. Naendelea kuigeuza, then naigeuza kurudisha ule upande wa mwanzo, naiacha kwa sekunde kadhaa, kisha naitoa. Na hivi ndivyo inavyoonekana baada ya kuiva. Kama mnavyoziona chapati zangu zimeiva vizuri, hazijaungua, laini. Yaani ukikata inakatika bila shida. Naona very soft. Hata ukikunja alafu uikate Bado ni laini, yani laini hadi wewe mwenyewe unasikia raha. Hata ukisema uibambue bambue kama hivi vipisi vipisi, wanasemaga uisome kama gazeti, inasomeka maana imekanda ikakandika na sio kujazwa maji. Maana chapati ukiijaza maji ikifika jikoni lazima itakuwa ngumu, haitachambuka chambuka kama hivyo unavyoiona. So guys, hapo ndo tunafika mwisho wa video yetu ya leo. I hope mmeipenda. Kama umeipenda, give me a thumbs up. Vile vile kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe hapo chini na kuturn on notification ili kila nikiwa na posti unakuwa unapata taarifa. Vile vile share na marafiki, ndugu, jamaa na chochote unapenda kuona, comment down below, mimi nitafanya kwa ajili yako. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.